Na mtazamaji wangu, leo hii ikiwa ni tarehe 20 mwezi wa 11 mwaka 2025, kwa mara ya kwanza Rais Mama Samia Suluhu Hassan ameweza kuandaa mkutano na baraza ambalo ameweza kulituma kwa ajili ya kuomba vijana Gen Z kuzungumzia sababu za wao kuandamana. Ningependa utizame alichoweza kukizungumza Rais Mama Samia Suluhu Hassan, ndipo ambapo niweze kukufahamisha nilichoweza kuandalia katika video ya leo hii.
Jambo lile lilipotokea, vijana waliingizwa barabarani kudai haki. Tunataka kujua haki gani ambayo vijana hawa wameikosa, na kwa umoja wao waliingia barabarani kuidai haki hiyo. Purpose ya wale vijana kuingia ni haki gani, ili tuweze kuifanyia kazi na wapate haki yao. Lakini jengine, tunapofanya hii kazi, hebu twende tukaangalie matamshi ya vyama vya upinzani, wale waliokuwa wakisema lazima kiwake, hapakaliki, lazima aondoke, lazima kiwe hiki, uchaguzi hautafanyika. Kitu gani hasa kilichowaletea kufanya vile? Lakini katika kufanya hivyo tuangalie uhusiano wa hicho chama na tume yetu ya uchaguzi. Uhusiano wao ulikuwaje katika kipindi hicho mpaka ikawapelekea waseme maneno yale. Lakini jingine tuangalie role bali ya vyama vya siasa vilivyoingia kwenye huo mgogoro, NGO zetu za ndani na za nje. Tunaambiwa kwamba vijana wale walioingia kudai haki walilipwa fedha kwanza ndio wakaingia barabarani, na wengi wao waliingia barabarani kuendana na hizo fedha walizopewa. Je, fedha zilitoka wapi? Zilitoka wapi? Kwa hiyo haya tukaangalie NGO za ndani na nje wamechangia nini kwenye mambo haya. Lakini niseme hata kama kulikuwa na changamoto baina ya tume na vyama vya siasa, msajili na vyama vya siasa, serikali na vyama vya siasa, je, hakukuwa na njia nyingine nzuri zaidi? Njia ilikuwa ni ile moja peke yake ya kuingia kuchoma nchi, kuchafua nchi, kusababisha vifo kwa wananchi. Hakukuwa na njia nyingine ya kurekebisha hizo kasoro? Hebu twendeni tukaangalie pia.
Na mtazamaji wangu, kama alivyoweza kumsikiza Rais Mama Samia Suluhu Hassan, sasa kutokana na sababu zilizoweza kuchangia maandamano ya vijana Gen Z, huenda ukaweza kukubaliana nami. Moja ya sababu ni kukosa kwa ajira kwa vijana. Hivi sasa vijana Gen Z wengi wao wameweza kukamilisha kusoma ila hamna ajira. Hii ni moja ya sababu iliyoweza kuchangia maandamano yaliyoweza kufanyika mapema tarehe 29 mwezi wa 10. Pia mtazamaji wangu, kuna kupanda kwa gharama kubwa ya maisha, na ndipo ambapo tulikuwa tukishuhudia baadhi ya vijana Gen Z waliokuwa wakihudhuria rali za CCM, walikuwa wakihudhuria rali hizo za CCM kwa ajili ya pesa walizokuwa wakilipwa ili waweze kukidhi mahitaji yao, na hiyo ndiyo sababu nyingine iliyoweza kuchangia vijana Gen Z kuandamana. Pia mtazamaji wangu, kuna kutoridhishwa kwa utendaji na utekaji wa serikali ya awamu ya sita uliokuwa ukifanyika mbaya kabisa. Hivi sasa sote tunafahamu jinsi gani ambavyo kiongozi Mheshimiwa Humphrey Polepole aliyekuwa balozi wa Cuba aliweza kutekwa. Pia mtazamaji wangu, kuna vijana wengine waliokuwa katika mstari wa kwanza na wa mbele kupinga uongozi wa chama cha CCM, serikali awamu ya sita hivi sasa ikihudumu kama serikali awamu ya saba, waliweza kutekwa. Vile vile mtazamaji wangu, kuna kutoridhishwa na utendaji wa serikali, jambo ambalo liliweza kuchangia vijana hawa Gen Z. Pia kuna masuala ya uhuru wa kujieleza kwa njia moja ama nyingine. Tumekuwa tukishuhudia wale baadhi ya vijana wanaozidi kutengeneza video wakijieleza mambo yanayozidi kutokea, ni iwapo video zao ziweza kuondolewa katika mitandao ya kijamii ama Wao binafsi waweze kuandikiwa ripoti ya kujiwasilisha katika kituo cha polisi kilichoko karibu, ama utekaji uweze kufanywa kutokana na kile kilichokuwa ameweza kukizungumzia, ama aliyeweza kuzungumza mambo hayo ataweza kutekwa. Pia mtazamaji wangu, kuna madai ya uwajibikaji na uwazi. Accountability ni jambo ambalo uongozi wa serikali awamu ya sita haipo tayari kukubaliana nalo kamwe, kwani sote tunafahamu kwamba vijana Gen Z walikuwa mstari wa mbele kushinikiza viongozi wa serikali awamu ya sita waweze kukubali kwamba Mheshimiwa Tundu Lissu na kiongozi mwingine wa kuwania kiti cha urais, mwenyekiti wa ACT Wazalendo kama sijaweza kukosea, naye aweze kuwa katika kinyang'anyiro cha urais, ila hilo halikuweza kufanyika, jambo ambalo vijana Gen Z hawakuweza kulifurahia na hata kudai ni vyema kwa wao waweze kuandamana iwapo uongozi huo wa serikali ya awamu ya sita ungeweza kusikiliza. Mtazamaji wangu, ikumbuke kwamba vijana hawa Gen Z waliweza kuanzisha habari zao za maandamano mapema hata kabla ya uchaguzi mkuu kufika tarehe 29, ila uongozi wa serikali ya awamu ya sita ulikuwa mbio na kampeni, jambo ambalo hawakuweza kufanikiwa kusikiliza yale ambayo Gen Z walikuwa wanataka. Mtazamaji wangu, pia kuna maslahi ya usalama wa haki za binadamu. Hili ni jambo ambalo hivi sasa linazidi kuzungumziwa na mbaya kabisa tumeweza kushuhudia jinsi ambavyo habari na ripoti zinazozidi kuchapishwa, Rais Mama Samia Suluhu Hassan kuitishwa kufika katika mahakama kuu ya ICC ili uchunguzi uweze kufanywa dhidi yake kutokana na muda aliokuwa madarakani na mambo hayo ya kikatili kutokea chini ya uongozi wake. Mtazamaji wangu, pia kuna ushawishi mkubwa wa kimitandao ya kijamii. Tuliweza kujishuhudia ni kipi ambacho tuliweza kushuhudia kipindi na wakati ambapo vijana Gen Z waliweza kuwa wakiandamana. Tulishuhudia mitandao ya kijamii iliweza kukatishwa, jambo ambalo vijana Gen Z waliweza kulaani kutokana na jambo hilo liliweza kuwa sio la kufurahisha mno kwa njia moja ama nyingine, wengi wakionekana kutolifurahia hasa kwa kukoseshwa kwa mitandao hiyo ya kijamii, na sio kwa manufaa yao bali ni kwa manufaa ya viongozi waliokuwa mamlakani, kunyima watu uhuru wa kujua ni kipi kinachoendelea kipindi na wakati ambapo internet ilikuwa imeweza kuzimwa. Pia mtazamaji wangu, tuliweza kushuhudia jinsi gani ambavyo baadhi ya raia wa Tanzania waliweza kupokea jumbe za kuwatisha watu kutojaribu kusambaza mitandao, konradhi, kutosambaza picha na video ambazo waliweza kuzichukua kipindi na wakati ambapo maandamano ya Gen Z yalikuwa yakifanyika. Mtazamaji wangu, pia kuna kutoridhishwa na mabadiliko ya sera katika uongozi wa serikali ya awamu ya sita hivi sasa ukiwa uongozi wa serikali ya awamu saba. Mtazamaji wangu, sera za vijana Gen Z ambazo waliweza kuzifurahia ni kile ambacho Mheshimiwa Lissu aliweza kuahidi upande wa uongozi wa serikali ya awamu ya saba iwapo angeweza kufanikiwa kuongoza serikali hiyo ya awamu ya saba, kwani manifesto yake ilionekana kuwa kufurahisha vijana Gen Z na hata kuleta manufaa katika Jamhuri ya Tanzania na sio katika manufaa ya viongozi binafsi. Je, mtazamaji wangu, wa mtizamo wako ni upi kwa kile ambacho Rais Mama Samia Suluhu Hassan ameweza kukizungumza dhidi ya vijana Gen Z? Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare video zetu. Bye bye until the next video.